Kinanda. Wewe ambao unaanza kupiga kinanda, ninashare na wewe masomo mbalimbali ambayo yanakufanya uweze kujua kinanda. Sasa nataka kufanya na wewe baadhi ya passing chords za muhimu katika ufunguo F sharp, ambazo ni pattern hizi nimezishika hapa pale ambapo tunatoka kwenye 4 hiyo hapo kwenda kwenye 5, alafu kutoka kwenye 5 kwenda kwenye 1. Unatoka kwenye 4 unaenda kwenye 5, alafu unatoka kwenye 5 unaenda kwenye 1. Somo lililopita niishia na wewe passing chords za kutoka 1 kwenda 4. Leo nataka nishare na wewe passing chords za kutoka 4 kwenda 5, alafu kutoka 5 kurudi 1. Sasa nitashare passing chords mbili za muhimu na ambazo ni very interesting. Sasa tunashumu hapa tumetoka tukaja hapa. Sasa tunataka tutoke tuje hapa. Hizi passing chords ni zile ambazo sijawahi kuzishare huko nyuma, katika kutoka hapa 4 kwenda 5. Sasa napotoka 4 nimeshika B, nimeshika D sharp, nimeshika na F sharp, huku nimeshika B, nimeshika C sharp, D sharp na F sharp. Nataka niende 5, naweza nikakupigia hii hapa. Naona hii G sharp, D sharp na G sharp, huku nikashika B, D sharp na G sharp. Umeona hiyo? Uko hapa na ninavyokuja hiyo hapo, uko hapa. Twende twende tena. Hiyo hapo 4 passing chord 5, 4 passing chord 5, tena 4 passing chord 5. Kwa unapotoka 4 hiyo hapo kwenda 5, unaweza kupiga passing chord hii hapa. Nafikiri tumeipata. Huku nashika 5 C sharp, huku nashika 4 B, nashika 5 C sharp, nashika 7 F, alafu nashika namba 2 G sharp. Ya, tuone, yani nilikuwa hapa 5 hiyo hapo, ambayo ni hii hapo, passing chord 5, twende 5, passing chord 5, hiyo hapo 5, passing chord hiyo hapo. Kwa hiyo unapotoka hapa unapiga hii hapa, unakuja hapa, lakini kutoka hapa kuja hapa, ulikuwa hapa, unapiga hii hapa. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, Kama upendavyo. Rudie tena. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nikutakie kila la heri. Kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nitakuwa na share na wewe. Nifinyange.